Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Na kuombeni muniazime masikio yenu, nikiwa na maana masikio yenu yapeni usikivu, zihudhurisheni nyoyo zenu mahala hapa, kwa sababu mafanikio yako kwenye kupatia, na mtu yoyote mwenye kukosea hawezi kufanikiwa. Kila siku kuna usemi ambao nimekuwa nikiutoa mbele yenu ya kwamba man asaba tariqa wasala, yoyote mwenye kupatia njia katika jambo lolote lile liwalo atafika kule anakokwenda. Kinyume chake, man akhta tariqa, atakayekosea njia ya kule aendako, dhalla, hupotea. Kwa hiyo kupatia njia na kukosea njia kuko katika kila jambo, hata katika matibabu. Ukipatia utaratibu wa matibabu utafanikiwa, lakini ukikosea utaratibu wa matibabu huwezi kufanikiwa. Kwa nakuombeni sana muwe watulivu na munisikilize kwa makini, na wala isitokee mmoja anamnong'oneza mwenzie. Sitofurahishwa na kitendo hicho. Fikra zenu zote, mawazo yenu yote, masikioni yenu kuyaelekeza kwangu mimi ili muweze kuelewa. Ndugu zangu, leo ndio siku ambayo tuliahidi tutafanya dua inayoitwa duau suratil An'am, na imeitwa hivyo dua hii kwa sababu mushtaqatu min suratil An'am, ni dua ambayo imezalishwa kutokana na sura iliyomo ndani ya Qur'ani inayoitwa Suratul An'am. Kwa kuzalishwa kwake huko ndio ikaitwa dua Suratul An'am. Na hii Suratul An'am ndiyo inaonekana kuwa ni sura ndefu kuliko sura zote zilizomo ndani ya Qur'an.
Na maana ya Suratul An'am kwa lugha ya Kiswahili ni sura ya wanyama. Mwenyezi Mungu ameeleza humo habari zinazohusu wanyama. Na utaratibu uliowekwa na wanawazuoni waliobobea katika masala ya dua na adhkari mbalimbali, wameweka utaratibu kwamba ikisomwa dua hii iambatane na kichinjo. Na kwa wale waliokuja jana, tulipitisha mchango hapa ili tuweze kupata angalau kondoo mmoja, na tumempata kondoo huyo. Na kila mmoja baada ya maelekezo haya tutampa fursa, atakwenda kumshika yule kondoo, sio kwa lengo la kumuomba. Mnyama haombwi, anayeombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali unamshika yule kondoo kisha unasema, E Mwenyezi Mungu, ninaelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri iliyojificha kwenye dua ya Suratil An'am ambayo inaambatana na sadaka ya kichinjo cha mnyama huyu, na kuomba mnyama huyu awe ni fidia kwangu mimi juu ya matatizo nilionayo ya kiafya, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kimahusiano, ya kindoa, ya kikazi. Yaani manuizi ni lile ambalo wewe unataka liwe, sio mpaka ufundishwe. Ni kile ambacho wewe unataka Mwenyezi Mungu akufanyie. Kwa hiyo kila mmoja anajua shida alizonazo, hali alionayo, kwa hiyo anajieleza hali yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imeitwa Suratul An'am, sura ya wanyama. Mwenyezi Mungu anazungumza habari za wanyama ndani yake, na wanawazuoni wanatuambia ni vyema dua hii iambatane na kichinjo, na kichinjo tayari kiko mbele yetu. Na nilieleza kwamba dua zinazotokana na Qur'ani msingi wake aliuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata leo nilikuwa ninasoma kitabu kinachoitwa Muqaddimatul Hadrami, namna mtu anavyosoma Suratul Fatiha kisha akaanza kusoma sura nyingine, wameelekeza humo, ukipita kwenye aya inayokutaka wewe kujilinda kwa Mwenyezi Mungu unatakiwa ujilinde kwa Allah. Ukiipita aya inayozungumzia pepo, muombe Allah pepo. Ukiipita aya inayozungumzia moto, jilinde kwa Allah kutokana na moto. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kana kwamba alikuwa anatuwekea msingi wa dua zinazotokana na Qur'ani. Ndiyo maana Mtume akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al'afiya, mnapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu, anasema Mtume, idha qara'tumul Qur'ana fas'alullaha, munapoisoma Qur'ani basi muombeni Mwenyezi Mungu. Fa innahu sayaji'u qaumu, hakika watakuja watu, yaqrauna alquran, ambao watakuwa wanaisoma Qur'ani, wayasaluna nnasa, kisha wanawaomba watu. Kwa mafundisho haya ya Mtume, dua zinazotokana na Qur'ani zipo, kwa sababu Mtume anatuelekeza tukisoma Qur'ani tumuombe nani? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ni siku ambayo tunasoma dua suratil An'am. Ni dua ambayo inatokana na suratu Al-An'am. Na maandalizi ya dua hii ilikuwa ni kila mmoja kupatiwa waraka, na waraka huo umeandikwa maneno maalum. Ndio maandalizi. Na zoezi hili tumelifanya takriban mwezi mzima. Waraka huu umeandikwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kwenye waraka huu kumeandikwa aya mbili ambazo aya hizi mbili ni awakhiru surati al-Baqara, ziko mwishoni mwa hii surati al-Baqara. Surati al-Baqara inatumika sana katika masala ya ruqya, za kubatilisha uchawi, za kuwafukuza mashaitani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Na tunanasihiwa sana sisi kwenye majumba yetu isomwe hii sura. Kama huwezi kuisoma, weka hata memory card yenye sura hii, kutia baraka kwenye nyumba yako, kuondosha uchawi, kuondosha mashaitani. Surati al-Baqara ilindime katika nyumba yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, albaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran, nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'ani, yaqillu khairuhu wa yakthuru sharruhu, kheri yake huwa ni chache mno, kheri zake huwa ni chache, shari zake huwa ni nyingi. Sasa nenda kwa hawa ambao wanaweka hizi Qur'ani, mwambie niwekee surati al-Baqara, weka ndani ya nyumba yako kipindi cha mchana na nyakati za usiku, itakusaidia sana. Kwa nini? Kwa sababu katika suratul Baqara kuna awakhiru, kuna aya ambazo ziko awakhiru, mwisho wake zina ubora mkubwa sana, na aya hizo ndizo zimeandikwa kwenye wakfu huu. Aya mbili mwishoni zinazopatikana mwishoni mwa surati al-Baqara. Lakini pia kwenye waraka huu tumeandika Ayatul Kursi, aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dhamu ayati fil Qur'ani Ayatul Kursi, aya kubwa zaidi ndani ya Qur'ani ni Ayatul Kursi, imeandikwa kwenye waraka huu. Lakini mwisho kabisa tumeandika hadha kalamu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu, wa sifatu rabbina, na hizi ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumeamini kile ulichokiteremsha, wataba'na ar-rasula, na tumemfuata mtume, faktubna ma'a shahidin, tunakuomba utuandike tuwe pamoja na wenye kushuhudia. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa kwenye waraka huu. Huu waraka tumeugawa takriban sasa mwezi mzima, kila mmoja ameupata. Kama mtu hajaupata ni uzembe wake. Hayo ndiyo maandalizi. Lakini pia tumegawa karatasi ya manuizi ambayo inasema, e Mwenyezi Mungu, haya ni maneno yako na hizi ni sifa zako. E Mwenyezi Mungu, maneno haya nimeamini na nimemfuata mtume. E Mwenyezi Mungu, nakuomba uniandike pamoja na wenye kushuhudia kwa haki ya kile ulichokiteremsha na kwa haki ya kile kilichoshuka. E Mwenyezi Mungu, yakuze mapenzi yetu juu ya hii Qur'ani na uifanye hii Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu na ponyo la vifua vyetu, na uzitamkishe ndimi zetu kwa Qur'ani hii, na uzipambe sura zetu kwa Qur'ani hii na miili yetu, na uifanye Qur'ani hii iwe ni hoja ya kututetea na wala isiwe ni hoja ya kutuangamiza. Mama, jizuie kidogo, unaleta disturbance. Haya manuizi tumemgawia kila mtu, na tulitoa maelekezo kabla ya leo. Unapofika ule muda wa kuftari, tulitoa maelekezo, kila mmoja anashika huu waraka kwa mikono yake miwili wakati watu wanafutari. Akishashika ndio anasoma haya maneno niliyoyasoma ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili na kila mmoja tumempatia, anayasoma maneno haya. Tulielekeza hivyo. Na hata baada ya hii dua, kwa kuwa tutakuwa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, we utaendelea kufanya hivyo mpaka mwezi wa Shawwali utakapoandama, ndipo nitakupa maelekezo hii karatasi unaifanya nini. Tumeelekeza hivyo.
Lakini kwa nini nimekuelekeza ufanye hivyo wakati ule wa kuftari? Kwa sababu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na wewe, ule wakati watu wanafutari. Zile pazia 70,000 Mwenyezi Mungu anaziondosha, yani vipingamizi vya kujibiwa dua Allah anaviondosha. Na nilikusomeeni hadithi ya Mtume ya kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salam aliwahi kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamak, ewe Mola wangu, hivi umewahi kumkirimu kiumbe yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Kwa sababu Musa alikuwa yazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala mubashara. Sasa Musa akaona amekirimiwa sana, ndiyo yuwamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi ulipokuwa unasema na mimi? Jawabu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Musa ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, ya Musa, inna li ibadun, ewe Musa, hakika mimi ninao watu, saukhrijuhum fi akhiri zaman, watu ambao nitawaleta katika zama za mwisho, ndio sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninao watu nitakaowaleta katika zama za mwisho. Fa ukrimuhum bi shahri Ramadhani, watu hao nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab. Fa inni kallamtuka baini wa bainika 70,000 hijab, hakika mimi wakati nakusemesha wewe Musa, hapa katikati yangu mimi na wewe kulikuwa kuna pazia 70,000. Fa idha samati ummatu Muhammadi shahrahum, ummati Muhammadi watakapofunga mwezi wao wa Ramadhan, fa abyadhat shafahuhum, midomo yao ikawa meupe kwa sababu ya njaa, wa asfarat alwanuhum, na rangi zao zikawa za njano kwa sababu ya njaa. Anzi'u tilka alhujbi waqti aliftar, zile pazia 70,000 zilizokuweko katikati yangu mimi na wewe Musa, hao ummati Muhammadi huwa nawaondolea ule wakati wa kuftari. Kwa hiyo vipingamizi vya kutokujibiwa dua huwa vinaondoshwa wakati huo. Ndiyo maana tulielekeza huu waraka ulioupata wakati ule wa kuftari ushike kwa mikono yako miwili, zungumza maneno haya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, taja shida zako. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawajafanya hivyo wamechelewa, na ndio maana huwa tunatoa nasaha kufuatilia taarifa za kituoni. Hata kama redio haifiki huko unakoishi, wewe fuatilia taarifa. Unazipataje taarifa? Zinapatikana kila siku ya Ijumaa hapa, kila siku ya Jumamosi, kila siku ya Jumapili, na wakati mwingine hata vipeperushi huwa tunatoa, alimuradi tu watu wapate taarifa mapema ili waweze kujiandaa mapema. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni kupata hivyo vitu. Nitaka nieleze kwanza hilo. Lakini siku ya leo ndugu zangu, dua yetu tutaifungua kwa kusoma Suratul Fatiha. Hii inafahamika. Kwa wewe ambaye hujui kuisoma, ina maana haulaumiki, si jukumu lako, isikilize vizuri. Lakini baada ya Suratul Fatiha tutasoma Suratul Ikhlasi, Qul huwallahu ahad, mara tatu. Baada ya Suratul Ikhlas tutasoma Muawadhataini, Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Na baada ya sura hizo mbili tutasoma Suratul Inshirahi, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ila akhiri sura. Na baada ya Suratul Inshirahi tutasoma Suratun Nasri, Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Na baada ya suratun Nasri tutaleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu, tuomba msamaha. Baada ya istighfari tutaisoma Ayatul Kursi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dhamu ayati fil Qur'anil Karim Ayatul Kursi. Aya kubwa zaidi katika Qur'ani tukufu ni Ayatul Kursi. Tutaisoma hiyo. Kisha baada ya hapo tutasoma ayataini min awakhiri surati al-Baqara, aya mbili zinazotoka katika surati al-Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli ila akhiril aya, mpaka mwisho wa aya. Kisha baada ya hapo tutamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni tofauti na vile atakavyotakiwa. Tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika. Maneno haya tutayatamka mara 41. Wewe ambaye hujui kuyatamka utasikiliza. Ndio maana ya kusomewa dua. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini usisome wewe mwenyewe? Kuna vitu vingine watu hawaelewi. Sasa leo tukiambizana hapa tutamke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika, hakuna atakayeweza kuyatamka maneno haya. Ndio kuna umuhimu wakati mwingine wa kusomewa dua. Maneno haya tutayatamka mara 41. Ikishatimia tutasema wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi, ikiwa na maana ninalichegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Haya maneno yatatamkwa mara 41. Tutatamka maneno haya. Tutakapomaliza tutasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye neema ya kutegemewa. Haya maneno mazito kweli kweli, haya ni maneno ambayo aliyatamka Nabiyullahi Ibrahim wakati anatupwa motoni. Ni kisa maarufu hiki. Na ule moto kuna kila zinasema ulikusanywa mwezi mzima. Yaani kwa mfano watu wote wa Mwanza waambiwe kusanyeni kuni, yani zile kuni zikusanywe mwezi mzima. Kuna wengine wanasema zilikusanywa zaidi ya mwezi zile kuni za kuchomewa Ibrahimu alayhi salam. Kisha kuni zilipokusanywa, amri ikatoka moto uwashwe. Kuna watu walikuwa wanakaa karibia maili kadhaa kuepuka joto la ule moto, namna ulivyokuwa mkali na ulivyokuwa mwingi. Na hata yeye mwenyewe Ibrahim ili atupwe kwenye moto ule, kuliandaliwa kitu kinachoitwa manjaniki. Manjaniki ni kama vile manati, kipago vile, na kukawepo nyenzo, chombo, afyatuliwe aende kwa spidi kama mshale, lakini akitokea mbali, sio pale karibu, kwa sababu hakuna aliyekuwa anaweza kuusogelea moto huo. Nabiiullah Ibrahim alayhi salamu akawekwa kwenye ile manjaniki. Ile manjaniki ikafyatuliwa. Kilichomuokoa Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ni haya maneno haya. Wakati anatupwa akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye neema ya kutegemewa. Alipoyatamka maneno haya Nabiyullah Ibrahim, Mwenyezi Mungu aliuambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na uwe salama kwa Nabii Ibrahim. Tazama Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa fundi wa lugha. Mwenyezi Mungu alijua kwamba moto kawaida yake ni kuteketeza. Sasa ili usiteketeze lazima uwe baridi.
Lakini akajua kwamba hata baridi ikizidi pia huwa inaangamiza. Akatumia neno salama, ewe moto kuwa baridi na uwe salama, isije ikawa ni ile baridi itakayomuua Nabiiullah Ibrahimu alayhi salam. Na kweli ule moto ulipoa na pakawa ni mahali salama kwa Nabiiullah Ibrahima kuishi. Tena anasema mimi sijawahi kuishi kwa raha kama nilivyokuwa nikiishi nilipokuwa ndani ya ule moto. Raha aliyokuwa akiipata. Moto unamalizika, kuni zinaisha, watu wanatarajia kwamba Nabii Ibrahim na yeye amekuwa jivu, anatoka mzima anapangusa vumbi. Kilichomuokoa Nabiiullah Ibrahimu alayhi salam ni maneno haya. Hawa watoto wanatudisturb, hawa watoto. Kilichomuokoa ni maneno haya ambapo leo tutayatamka mara 41. Tutasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mara ngapi? Mara 41. Tunapoeleza maneno haya ndio maana tunataka utulivu, watoto wasi wanafanya fujo, wenye watoto wao tafadhalini. Tazama mambo muhimu kama haya yanazungumzwa, halafu watoto wewe wanatushughulisha hapa. Ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wenye watoto wao, kama mtoto wako hatulii toka naye nje, tafadhali sana. Lakini maneno haya ndiyo aliyoyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaki, vinaitwa vita vya Ahzab. Walikusanyika Waarabu, miji yote iliyokuwa ikizunguka Madina, likawa jeshi kubwa, jeshi la muungano kama mnavyoona hii leo NATO. Ndivyo ambavyo walivyojiorganize Waarabu kutaka kuivamia Madina. Ndio vita ambavyo Mtume alichimba handaki kwa ushauri wa Salman al-Farisi. Huyu Salman al-Farisi huyu ni Mfurusi, ni Muajemi, ni mtu wa Irani, ndiye aliyetoa teknolojia ya kuchimba handaki. Ukisikia leo kuna miji chini ya ardhi kule Israeli, watu wanajificha chini ya ardhi, teknolojia hii ni ya Salman al-Farisi kumshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana vikaitwa vita vya Khandaq. Mtume kachimba Khandaq katika mji wa Madina. Pamoja na kwamba walijiorganize hawa mabwana, ulikuwa ni muungano wa makabila ya Waarabu, miji ya Waarabu, lakini Mtume alishinda kwenye vita hivi. Alishinda vipi? Alitumia neno hili hasbunallah wa ni'mal wakil, ikawa ni sababu ya kushinda vita hivi na mji wa Madina ukanusurika pamoja na Waislamu. Ndilo neno ambalo tunalitumia leo, tunamuomba Allah kupitia neno hili atupe ushindi dhidi ya maadui zetu, atupe ushindi dhidi ya wachawi, atupe ushindi dhidi ya mashaitani wa kijini, atupe ushindi dhidi ya wale wanaotuhusudu, lakini iwe ni sababu ya kutatuliwa changamoto zetu za kimaisha na kiafya.
Amin.
Kwa hiyo tutalitamka neno hili mara 41. Lakini baada ya hapo sasa nitakuruhusu wewe ushike ule waraka kwa mikono yako miwili. Utakapokuwa umeushika huo waraka kwa mikono yako miwili, mimi nitakutamkisha maneno haya. Utayasema maneno haya, nitakutamkisha. Na naomba kabla hatujaanza dua nikisema na nyinyi mseme ili tuyazoezoe. Tuseme hadha kalamu rabbina.
Hadha kalamu rabbina.
Haya ni maneno ya Mola wetu.
Haya ni maneno ya Mola wetu.
Wa sifatu rabbina.
Wa sifatu rabbina.
Na ni sifa za Mola wetu.
Na ni sifa za Mola wetu.
Rabbana amanna.
Rabbana amanna.
Mola wetu tumekiamini.
Mola wetu tumekiamini.
Bima anzalta.
Bima anzalta.
Kile ulichokiteremsha.
Kile ulichokiteremsha.
Wattaba'ana rasula.
Wattaba'ana rasula.
Na tumemfuata mtume.
Na tumemfuata mtume.
Faktubna.
Faktubna.
Basi tuandike.
Basi tuandike.
Ma'a shahidin.
Ma'a
pamoja na wenye kushuhudia.
Pamoja na wenye kushuhudia.
Wa bilhaqi.
Wa bilhaqi.
Na kwa haki.
Na kwa haki.
Anzalnahu, ya kile tulichokiteremsha,
Anzalnahu, ya kile tulichokiteremsha, wa bilhaqi, na kwa haki, nazala, Ya kile kilichoshuka.
wa bilhaqi, na kwa haki, nazala, ya kile kilichoshuka. E Mwenyezi Mungu, yakuze ndani yake, kupitia Qur'ani hii,
E Mwenyezi Mungu, yakuze ndani yake, kupitia Qur'ani hii, mapenzi yetu,
mapenzi yetu, na uifanye hii Qur'ani,
na uifanye hii Qur'ani,
iwe ni nuru ya macho yetu,
iwe ni nuru ya macho yetu,
na ni ponyo la maradhi, yaliyoko katika vifua vyetu.
na ni ponyo la maradhi, yaliyoko katika vifua E Mwenyezi Mungu, zitamkishe kwa Qur'ani hii, ndimi zetu, na uzipambe kwa Qur'ani hii, sura zetu, na uzipendezeshe kwa Qur'ani hii, nyuso zetu, na viwiliwili vyetu, na uturuzuku
E Mwenyezi Mungu, zitamkishe kwa Qur'ani hii, ndimi zetu, na uzipambe kwa Qur'ani hii, sura zetu, na uzipendezeshe kwa Qur'ani hii, nyuso zetu, na viwiliwili vyetu, na uturuzuku kuisoma Qur'ani hii bila kujionyesha wala kujisikilizisha, na ututosheleze juu ya taa yako katika nyakati za usiku na vipindi vya mchana.
kuisoma Qur'ani bila kujionyesha wala kujisikilizisha, na ututosheleze juu ya taa katika nyakati za na vipindi vya mchana.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uifanye Qur'ani hii
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uifanye Qur'ani
iwe ni hoja ya kututetea sisi,
iwe ni hoja ya kututetea
na wala usiifanye Qur'ani hii kuwa ni hoja ya kutuangamiza,
wala usifanye kuwa ni hoja ya kutuangamiza, na utuzindue
na utuzindue kutoka kwenye usingizi wa kughafilika
kutoka kwenye usingizi wa kughafilika kabla ya kufikwa na umauti, kwa rehema zako,
kabla ya kufikwa na umauti, kwa rehma zako, ewe mrehemu wa warehemu.
Ewe mrehemu wa warehemu.
Hapo unayatamka maneno haya ukiwa umeshika huo waraka, na nikishamaliza kukutamkisha nitakupa fursa sasa utie nia ya yale unayoyataka. Wengine ndio wanaingia sasa, wengine ndio wanaingia majira haya na semina imekushaanza. Nikisema kwamba jambo hili tulianza mapema, tulianza mapema kweli. Semina ni kitu muhimu sana. Sasa kuna mtu mwingine atakuwa anatoa tu macho, nini cha kufanya, anamtazama mwenzie kwa sababu kachelewa. Kwa hiyo utaweka nia baada ya mimi kukutamkisha maneno haya. Nia ikishamalizika ndipo tutakapoanza kuisoma Suratul An'am. Ndio tutakapoanza sasa kuisoma sura yenyewe. Tutaisoma sura mpaka tutafika mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimahu wa dhalika alfawzul mubin. Tukifika kwenye hii aya ya 16 hii, kisha tutasema tena maneno yale tuliyosema mwanzo, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Ninachegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Haya yatasemwa tena mara 41. Ni dua ndefu hii. Kisha baada ya hapo tutamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika. Maneno haya tutayatamka mara 41. Kisha nitakwambia kwa mara ya pili tena ushike msahafu. Yaani ushike huu waraka, utaushika kwa mara ya pili tena. Ukishaushika nitakutamkisha maneno haya. Tuyarudie ili tuweze kuyazoea. Tuseme bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rabbana amanna.
Rabbana amanna.
Mola wetu tumekiamini.
Mola wetu tumekiamini.
Bima anzalta.
Bima anzalta.
Kile ulichokiteremsha.
Kile ulichokiteremsha.
Wattaba'ana ar-rasula.
Wattaba'ana
Na tumemfuata mtume.
Na tumemfuata mtume.
Faktubna ma'a shahidin.
Faktubna ma'a shahidin.
Tunakuomba utuandike pamoja na wenye kushuhudia.
Tunakuomba utuandike pamoja na wenye kushuhudia.
Mola wetu, ni nani aliyekuita
Mola wetu, ni nani aliyekuita
kisha ukawa hukumuitika?
Kisha ukawa
Na ni nani aliyekuomba kisha ukawa hukumpa?
Na ni nani aliyekuomba Kisha ukawa hukumpa.
Na ni nani aliyekutaka ajira
Na nani aliyekutaka ajira
kisha ukawa hukumlipa?
Kisha ukawa hukumlipa.
Na ni nani aliyekutaka uokovu
Na ni nani aliyekutaka uokovu
kisha ukawa hukumuokoa?
Kisha ukawa hukumuokoa.
Ewe Mwokozi wetu, kwako wewe tunataka uokovu.
Ewe Mwokozi wetu, Kwako wewe tunataka uokovu.
Ewe Mwokozi, tuokoe.
Ewe Mwokozi, tuokoe.
Na utufanyie yale yanayotustahiki.
Na utufanyie yale yanayostahili.
Hakika wewe uko pamoja na wacha Mungu
Hakika wewe uko pamoja na wacha Mungu
na upo pamoja na wenye kuomba msamaha.
Na uko pamoja na wenye kuomba msamaha.
Kisha nitakuruhusu tena utie nia ya kile unachokitaka we mwenyewe. Baada ya nia, ule waraka utauweka chini. Kisha tutaendelea na kuisoma hii Suratul An'am, na wewe ukiitikia amin, ukinyanyua mikono yako kuielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutasoma sura mpaka tutakapofika katika aya inayosema wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma, na Mola wako ni tajiri mwenye huruma. Tukishafika eneo lile linalosema Allah ni tajiri mwenye huruma, tutatamka maneno haya, nahnul fuqara'u dhawil hajati, sisi ni mafakiri wenye shida. Yatatamkwa maneno haya mara 41. Nahnul fuqara'u dhawil hajati, sisi ni wenye shida, sisi ni mafakiri wenye shida. Sisi tumefika sehemu ambayo wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma, aya inayoelezea kwamba Allah ni tajiri tena mwenye rehma. Sasa sisi tunasema nahnul fuqara'u dhawil hajat, sisi ni mafakiri wenye shida. Tutayatamka maneno haya mara 41. Kisha tutakwenda mpaka tutakapofika sehemu ambayo majina mawili ya Allah yanafanya nini? Yanakutana. Bado hawaelewi hawa watu. Nimewauliza yanafanya nini, wamenyamaza kimya. Tutafika mahala ambapo majina mawili ya Allah yamefanyaje? Na sehemu hiyo, waqalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Maneno ya Allah yanasema, na wakasema makafiri, hatutouamini muujiza mpaka na sisi tupewe kile walichopewa mitume wa Allah. Allah ni mwenye kuiweka risala yake mahala anapopataka. Kwa hiyo hapa ni mahala ambapo majina mawili ya Allah yamekutana. Hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, jina la Allah hili. Kinachoanza Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ndio anajua mahala anapokwenda kuiweka risala yake. Allah anajua. Sasa tutakapotamka jina hili la mwanzo, hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, tukitamka hapo tu unachukua tena huu waraka huu na kutamkisha hayo maneno. Nikishamaliza kukutamkisha hayo maneno, unatia nia na unamueleza Allah kafara ya huyo mnyama iwe ni kwa ajili ya wewe kukuondolea matatizo yako. Na hapo ndipo anapokwenda sasa kuchinjwa huyo mnyama kwa lengo la sadaka. Zoezi likimalizika, tunataja jina la pili la Allah, tunaisoma hii Suratul An'ami mpaka mwisho. Huu utaratibu tunaueleza waziwazi. Hivi tunavyoeleza hapa, tuko live kupitia ABUU JDAWI Online TV, dunia nzima inatazama. Lakini pia tuko live kupitia TikTok, na hii ni ya karibia dunia nzima, labda zile nchi chache tu ambazo hazikutaka kujiunga na mtandao huu. Lakini vile vile tuko live kupitia Facebook kuonyesha kwamba tunapokea challenge za aina yoyote. Anakaribishwa mtu kusema kwamba hiyo sio tiba, huo sio utaratibu, kwa sababu ni vitu ambavyo havina shaka.
Hii ni ilmu, na ni wachache sana wenye kujua taratibu kama hizi, na hata akizijua hawezi kukufanyia bure kama mnavyofanyiwa nyinyi. Watu hawajui siri iliyoko kwenye kituo hiki. Katika kituo hiki kuna madini ambayo huwezi kuyapata mahali popote. Na yazungumza haya baada ya kuelezea utaratibu wa dua namna itakavyokuwa. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala anabembelezwa kweli kweli kupitia maneno yake matukufu. Hivi hivi tu mtu hawezi kukufanyia. Kama kweli ni mjuzi atakuomba gharama kubwa sana ya pesa, kama kweli ni mjuzi. Lakini leo wewe unafanyiwa bure, haujatozwa gharama ya aina yoyote. Lengo, hamu yetu, mapenzi yetu, shauku yetu ni kuwaona waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafanikiwa kwenye mambo yao, ni kuona wagonjwa wanaponywa kwa idhini yake Allah, wenye shida ya uchumi wanafunguliwa katika uchumi wao, wenye matatizo ya kibiashara Allah atengeneze biashara zao, kadhalika mahusiano, ndoa, kazi na kadhalika. Ndiyo hamu yetu, ndiyo shauku yetu, ndiyo raghaba yetu, ndiyo mapenzi yetu. Ni hicho tu, wala hakuna kitu kingine. Sasa tunataraji kuianza dua yetu saa 5 kamili ili mpaka kufikia saa 6:30 tuwe tumemaliza. Watakaotaka kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani yanayofanyika leo waende, lakini tumalize mapema. Sasa kinachofuatia ndugu zangu ni jambo ambalo wengi wamekwama, wengi wamefeli. Unapoletewa dawa nzuri tena kwa ofa, ni vyema uthamini kile ulicholetewa. Na lengo letu sisi sio kufanya biashara na nyinyi. Biashara ya dawa iko pale mbele kwenye duka langu na watu wanakwenda wananunua, lakini ninapoleta dawa hapa mbele yenu ni kukusaidieni. Ndio maana utaona mtu analipa 10,000 anapewa dawa tatu, jambo ambalo ukienda dukani jaribu huwezi kufanyiwa hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba mimi na moyo wa kukusaidieni, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana matatizo sugu, ili wafanikiwe anahitaji dawa mbili tatu, kiasi kwamba ukimuuzia kila dawa moja 10,000 hana uwezo huo. Leo ukienda ukahitaji dawa tatu pale dukani utaambiwa toa shilingi 30,000. Lakini tunapokuja hapa tukatoa dawa tatu kwa shilingi 10,000, hakuna faida tunayoipata sisi. Tunataka wewe ufanikiwe, kwa sababu dua huwa inaambatana na dawa. Na ndio maana hata huko private watu wanapokuja tukiwasomea dua tunawapa dawa. Hasomewi dua tu alafu anaambiwa nenda. Hayo sio matibabu. Na ndivyo ilivyo kwenye hizi dua zetu za majumui, dua za pamoja. Ukishasomewa dua kama hii Suratul An'am, ni vyema utumie dawa ndio utafanikiwa. Na kila siku huwa ninakuelezeni dua ina nafasi yake na dawa zina nafasi yake. Kisa cha Nabii Yunus alipomezwa na samaki. Alipokuwa kwenye tumbo la samaki aliomba dua. Aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana Mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah. Umetakasika Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalim. Ukiangalia mpangilio wa maneno haya ndio mpangilio ambao sisi huwa tunakwenda nao. Maneno haya awaluhu tahalil, mwanzo wake yanampwekesha Mwenyezi Mungu, ile kusema la ilaha illa anta. Hapa anapwekeshwa Allah. Hiki ni kilma cha tauhidi hiki. Na sisi tunapotaka kuanza dua huwa tunaanza kwa kumpwekesha Allah. Ndio ile tukisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndio utaratibu wa dua, ndio kaanza nao Nabiullah Yunus. Awaluhu tahlil, mwanzo wake maneno haya ni tahlil. Wa awsatuhu tasbihi, na katikati yake maneno haya yanakumtakasa Allah, kumsabihi Allah. Wa akhiruha alistighfari, mwisho wa maneno ndio anaomba sasa msamaha. Dua hiyo. Hapa tunafundishwa ukitaka kuomba dua mpwekeshe Allah, mtakase Allah, kisha ndio uombe. Ndio maneno ambayo kayatumia Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Dua hii kaiomba Nabiullah Yunus akiwa kwenye tumbo la samaki. Allah akamjibu, akamuokoa yule samaki, akaenda akamtema ufukweni. Nabii Yunus alitoka mgonjwa, anaumwa, dhaifu kweli kweli. Dua imemaliza kazi yake. Kilichofuatia pale anatakiwa atumie dawa sasa. Sio maneno yangu haya. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti wa yakatini, akampa maelekezo, akautumia ule mti, akatumia dawa, akapona na afya yake ikarejea kuwa vizuri kuliko ilivyokuwa mwanzo. Umuhimu wa kutumia dawa. Dawa ni muhimu sana, si biashara. Maana kuna baadhi ya watu wanadhani ni biashara tu. Biashara tunafanya mahala pengine. Mimi na maeneo mawili ya kufanya biashara. Dukani kwangu nafanya biashara, lakini pia hapo private nafanya biashara. Na siku zote huwa nakuelezeni nyinyi mnadhani na kuchekesheni. Yaani ukija private kuonana na mimi tu, kuiona ile sura yangu unalipia 5,000. Hata ukisema nimeahirisha sitaki matibabu, 5,000 ndio imeenda hivyo. Haurudishiwi tena, kiendacho kwa mganga akirudi. Kuniona tu ile sura yangu. Na wakati mwingine unaweza usione hata sura yangu ukamwona Abedi hapo. Hapo ndipo tunafanya biashara sisi. Lakini hapa tumejitolea kuwasaidia watu. Sasa unapobebwa na wewe usijilegeze. La takun layyina fatulaf, usiwe mlaini sana utakunjwa kunjwa wewe utaviringwa. Wala takun yabisan fatuksar, wala usiwe mkavu mkakamavu utavunjwa vunjwa. Ittaqu shuha, ogopeni ubakhili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, hakika ubakhili uliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Wa hamalahum ansafaku dimaahum, ubakhili ukawafanya wamwage damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vile walivyoharamishiwa. Ubakhili unaangamiza. Yaani wewe unayo matatizo lakini unaona taabu kutoa 10,000 kwa ajili ya kununua dawa, unajiteketeza wewe mwenyewe. Kwa sasa 10,000 inatosha nini? Labda ukanunue ugoro uvute. Manake leo mabinti wadogo wanapenda kuvuta ugoro. Binti mdogo anavuta ugoro, akitema yale mate mepesi pia yanaruka huko sijui mita ngapi. Tumia fedha yako ikunufaishe, kwa sababu leo haya mafuta meupe haya pamoja na sabuni yake kwa shilingi 10,000 utakayoitoa yanaweza kukufungulia biashara ukashangaa. Yanaweza kukufungulia mahusiano yaliyokuwa yameharibika ukashangaa. Yanaweza yakafungua milango ya kazi ukachagua ni mahala gani unapotaka kufanya kazi wewe. Yanaweza kukupandisha hadhi na thamani ikawa ni ajabu ya Rahman. Haya mafuta meupe yanayoambatana na sabuni yake haya, mpaka wewe mwenyewe ukasema kwa nini nisingechukua pisi 3, 4, 5 nikawasaidia na ndugu zangu walioko mbali, au nikayaweka hali ya kuwa ni akiba yangu. Na ukajuta kwa nini nilitoa 10,000 nikachukua pisi moja. Inaweza ikawa ni sababu ya wewe kujuta. Mtume kutuelekeza si tutumie dawa, alijua umuhimu wa dawa. Masahaba Walipomuuliza anatadawa ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Kwa sababu mtume anajua umuhimu wa dawa katika kutatua changamoto za kimaisha, akawaambia tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu dawau, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Katika Uislamu hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Hakuna tatizo lisilokuwa na ufumbuzi katika Uislamu. Kauli hiyo nenda kwenye zile dini nyingine, lakini katika Uislamu kila ugonjwa una dawa yake na kila tatizo lina ufumbuzi wake. Aliulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataka utuambie ya Rasulullah, hadha ruqyan nastarqiha, hizi dua tunazosomeana hizi, haya mazinguo tunayofanyiana haya, wadawaan natadawa bihi, na hizi dawa tunazopeana hizi, hal taruddu min Allahi min shay'i, ya Rasulullah, huoni kwamba tutakuwa tunapingana na kadari ya Mungu? Mungu ametukadiria sisi dhiki ya kiuchumi, amekadiria biashara zetu ziharibike, amekadiria mahusiano yetu yaharibike, amekadiria tuharibikiwe kazi, amekadiria tuwe ni wenye kudharaulika, kakadiria matatizo Allah. Kisha sisi tunatumia mafuta meupe kwa ajili ya kuondosha kilichokadiriwa na Mungu. Huoni kwamba sisi tunapingana na kadari ya Mungu? Maswahaba wanamuuliza Mtume, Mtume anawaambia hizo rukia munazosomeana na hizo dua munazofanyiana na hizo dawa munazopeana na zenyewe ni kadari ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Yaani Mungu amekukadiria wewe matatizo, lakini akakadiria yale matatizo yaondoshwe kwa dawa na dua. Halafu leo wewe unasema hakuna umuhimu wa kutumia dawa. Anayezungumza tutaelewana vibaya, anayezungumza na simu tutaelewana vibaya kabisa yani. Sababu nimekuvumilia. Kwa nini kama unaongea na simu yako usinyanyuke kaongelea nje? Kwa hiyo hakuna tatizo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ameonyesha ufumbuzi namna gani ufanye ili uweze kutatua tatizo lako. Ndiyo mafuta meupe haya ambapo Dar es Salaam tumeyatoa majuzi. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, tumeyatoa peke yake mafuta meupe 50,000 pisi moja, na haya tumeyapata kwa msaada wa ndugu yetu yuko Komoro, lakini yanatoka Middle East, Mashariki ya Kati. Mafuta meupe, sio mafuta ya maziwa, ni meupe kama maji. Mafuta haya tumeyajaribu mara kadhaa, yana uwezo mkubwa wa kupambana na nguvu za giza, ikiwemo kubatilisha aina zote za uchawi. Uwe ni uchawi unaoishi ndani ya nyumba, ndani ya mwili wako, ndani ya eneo la biashara yako. Uwe ni uchawi unaoishi nje ya mwili wako, uchawi wa mionzi, nje ya nyumba yako, nje ya eneo lako la kazi. Tumeyajaribu, yana uwezo mkubwa wa kupambana na nguvu za giza ikiwemo uchawi. Lakini haya ukitaka kuyajaribu hata sasa, tia tu karibia na pua yako, kama kweli una vitu vibaya katika mwili vinaripuka, kwa sababu yana nguvu ya ajabu, yana uwezo wa kuangamiza mashaitani wa kijini wa aina zote. Mafuta haya meupe haya. Lakini wengi humu tumeharibikiwa afya, biashara, ndoa, kazi kwa sababu ya husda na vijicho. Wengi hatujarogwa wakati mwingine, hasadi tu za watu, vijicho vya watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa min sharri hasidin, jilindeni na ubaya wa hasidi pale anapofanya husda.
Mungu anatutaka tujilinde na mtu mwenye husda kama alivyotutaka tujilinde kutokana na shetani aliyelaaniwa. Kwa hiyo utaona ubaya wa mtu mwenye husda ni kama vile ubaya wa yule ibilisi, namna ilivyo. Na Mtume anasema lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Allah, basi kijicho kinachoambatana na hasadi kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu. Mafuta meupe haya yana uwezo wa kuondosha hasadi pamoja na vijicho, yana uwezo wa kuondosha nuksi ya aina zote. Maana kuna nuksi, kuna gundu, kuna mkosi. Yaani usije ukaona gundu ndio nuksi au mkosi ndio gundu. Vinakwenda kwa daraja hivi vitu. Kuna mtu mwingine ana gundu, ukikutana naye asubuhi, kama we unaenda kwenye biashara huwezi kuuza. Kile kitendo cha kwamba umekutana naye tu, namna gundu alivyonalo ni tofauti na mwenye nuksi. Na kuna mwingine ukikutana naye asubuhi, kama unaenda kazini, unaweza ukafukuzwa au bosi anakubadilikia siku, anakuwa mkali tu. Gundu. Sasa mafuta haya meupe yana uwezo mkubwa wa kuondoa gundu, na gundu linakaa kwenye damu. Yaani ukitokwa na ile damu, ile damu ina gundu, mpaka damu yako ina gundu. Ukitokwa na jasho, lile jasho lina gundu. Ukitema mate, mate yana gundu. Ndio maana mtu mwenye gundu akikusemea kitu, pia gundu hilo linaweza likakupata wewe. Kila kitu chake ni gundu. Tunaposema gundu linaweza kukaa kwenye damu, watu hawaelewi. Kwa nini lisikae kwenye damu na linaingizwa na shetani? Na Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dam. Shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Shetani ana uwezo wa kutembea kupitia njia za damu. Akitumwa na mchawi kuingiza gundu, anashindwa kuliweka kwenye damu yako? Hashindwi kuliweka kwenye damu yako gundu. Gundu linakaa kwenye damu. Ndiyo maana Zainul Abidin, mtoto wa al-Imam al-Hussein, mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, alipowafundisha watu dua ya kuomba wakati wanafanya hijama, alisema a'udhu billahi minas sihri wash-shaytani wal-hasadi wal-aini fi dami. Ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na uchawi na mashaitani na husuda na vijicho vilivyoko kwenye damu. Kwa vitu hivi kumbe huwa vinakaa kwenye damu, na ndio maana mtu anaweza akafanywa hijama ya kutoa gundu tu, anachanjwa, anachanjwa, anapachikiwa ile grasi, inasomwa ruqya, ile damu inatoka na gundu. Hijama pia inatoa gundu, hijama inatoa maradhi, hijama inamtoa sheitani. Na ndio maana Mtume alipokwenda kule Mi'raj, alipokutana na Nabiiullah Ibrahim, Ibrahimu alimwambia, ya Muhammad, ukirudi kule watolee umati wako salamu, wape salamu umati wako, waambie wafanye hijama, watoe damu chafu, kuonyesha kwamba hizi damu zetu zina matatizo. Mafuta haya tumeyajaribu, yana mionzi ya hatari sana ukiyapaka juu ya mwili kwenda kupambana na matatizo yaliyoko kwenye damu yanayosababishwa na nguvu za giza. Mafuta haya na uzuri, yana sabuni yake inayoitwa Nawel, kuondosha nuksi, kuondosha gundu, kusafisha nyota yako, kurejesha mvuto wako. Hii sabuni ina povu kama dawa zenyewe zilizoingia humo zilivyo na povu. Maanake humo ndani kuna italigula ina povu, kuna mkanya una povu, kuna mwacha una povu, kuna mdaktari, kuna mosha fedha humo umeingia kwenye sabuni, kuna usembe wa msaka uchawi umeingia humo kwenye hiyo sabuni, kuna nyota bahari imeingia kwenye sabuni, lakini pia kuna habati nuksi imeingia kwenye sabuni. Ni sabuni nzuri sana kwa ajili ya kusafisha mwili, kurejesha mvuto, kuondosha nuksi, kufungua. Unakoga na sabuni hiyo, kisha baadaye unajipaka mafuta meupe. Na ukishajipaka mafuta meupe, unajipaka kombe ambalo nimeliandaa kutokana na surati Al-An'am. Sasa kwa haya machache niombe tu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku shilingi 10,000, Waje wachukue mafuta haya meupe pamoja na sabuni zake ili tuweze kuingia katika dua insha Allah.